Namaanisha ni wapenzi.
Vipi?
Mwanangu yuko wapi?
Vipi?
Unajua huyu anajua mwanangu mimi yuko wapi. Shanifahamu eh? Si chini ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Namkuta naye, alafu kwamba unaona mpaka ameoniona tu amegeuka ataka kukimbia kutokana kwamba anajua maovu yake ni kitu gani.
Achana naye ba mtu. Huyu kadimtemo atumla makochi, achana naye. Yuko mpumbavu anomchukua mtoto wetu sasa hivi. Wewe twende tu tukamwangalie.
Wewe kinda ponda maliza maliza kama chizi.
Lakini faza hapa sina kitu chochote, ningekuwa nacho ningekuzingatia tu mzee wangu.
Mbea.
Halo. Vipi? Umefika nyumbani salama? Unajisikiaje? Sawa. Unajua nini Dr. Alex? Nimekaa hapa ninakufikiria wewe. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama utakuwa sawa huko ulipo. Sawa, basi uoge, ule, unywe maji mengi, upate muda wa kupumzika. Basi sawa. Nikutakie jioni njema yenye njozi nzuri sana. Oh my God.
Anaitembeza baba, anaitembeza baba. Hujawahi kushindwa kitu baba, hujawahi kuharibu. Mzee, hodi unapiga ukiwa unaingia chumbani kwa baba yako, ndo anapiga hodi. Hapa kinyam sisi unaingia tu. Yatoka bado. Shamba nini? Vipi mzee? Maana safari yako sijaionea hapa. Nimeionea toka huko wakati unakuja. Nilipokuzoom tu kwenye microscope wevu. Nikakuona huyu hapa mwamba anakuja, mwamba fulani hivi amepoa baba, umepoa, una baya. Kuanzia leo mimi chawa wako najipa cheo. Na ukipinga na yani nakwambia ukipinga na kuloga. Kudadadeki kuanzia leo mimi nani? Chawa wako. Sema shida yako, una shida gani?
Kaka baba, mimi nimekuja bwana. Nitakuwa nifanyie ramli.
Yaani unataka nifanyie ramli?
Mwili wangu umechafuchafuka ni sina nuksi.
Unataka kujua shida zako?
Ndio mganga.
Kwani una shida gani hapo? Hebu niambie, wewe una shida gani? Kwenye ramli tutazunguka baba. Kwa nini tunaenda feri mpaka tuzunguke Mbagala wakati njia hii hapa shortcut ya Uhasibu? Eh? Sema tu bana baba, mimi na shida hii na shida hii, tudambue chapkwa. Kinyamsisi. Sema baba, chap chap.
Bwana mimi mganga bana. Sina kazi. Wanawake wananikimbia. Yaani sijui mwili wangu upo vipi, sina nuksi. Si nimelogwa, hata sielewi.
Una kazi, wanawake wanakukimbia. Una nuksi. Hiyo baba unajua inaitwaje hiyo? Kasongo eh. Nobody nanga. Ndio hiyo hapo. Hiyo inaitwa kasongo baba.
Kuna mtu kakupiga kasongo. Hilo linaitwa kasongo. Sawa eh? Asa kazi niachie mimi nakwambia. Kasongo tunalitoa lote hilo. Sawa? Hilo kasongo tunalitoa. Baba umesikia? Kuna chuma inaitwa nitembezee kodi. Hii hapa. Sawa? Hii inaitwa nitembezee. Sawa? Hii nikikupaka hii unaitembeza baba, unaichapa baba, nongo linakuisha, shida ndogo ndogo tupa kule. Inaitwaje hii baba?
Nitembezee.
Mtembezee ke inaichapisha. Unanielewa vizuri baba?
Nakuelewa.
Hii hapa hii haishindwi kitu baba. Yaani nikikupaka hii, si umesema una mademu anakukataa, utakuwa unaichapa baba ni.
Pecha, Bahati, nimewaita hapa, kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwenu. Mnafahamu kabisa mimi sio mtu ambaye nashinda hapa ndani. Mimi ni mtu ambaye naingia na kutoka, na muda wangu wa kurudi huwaga ni mbaya. Nahitaji kujua kinachoendelea katika hii nyumba. Nahitaji kujua kitu chochote kile ambacho kinachotokea hapa ndani. Nahitaji mniambie ukweli. Kuna ukweli gani ambao umejificha hapa ndani? Nahitaji mniambie kitu gani kinachoendelea hapa ndani. Na kama mjaniambia kinachoendelea hapa ndani, wote nawafukuza.
Wow. Sema kweli boss. But mimi naona kama jipu lishaiva na kama mwezi 40 ishatimia, kacheza sana kwenye 39. Acha tu nimwage mchele kwenye kuku wengi. Boss, kusema kwa kweli kinachoendelea humu ndani hata mimi sipendezi nacho, kwa sababu mara kadhaa namuona mzee na madam kwenye masofa kote humu wanagalauzana galauzana. Mimi waga na ananyacha dio muda mwingine najua labda kuna panya nakuja mbio, labda kuna mdudu, kuna mnyama ndani, kumbe wao waga najuaga labda wewe umerudi, ndo kama kawa. Namaanisha ni wapenzi.
Bahati, anachokiongea Pecha ni kweli au anaongea tu?
Ni kweli kaka. Pecha anachoongea yuko sahihi.
Kwa siku zote mnakaa na ukweli alafu mnashindwa kuniambia.
Naomba utusamee kaka.
Kaendelee na shughuli zenu.
Si unasema una kazi?
Ndio.
Chap kwa kazi unapata. Si unasema una nongo wewe? Nongo lote linaisha baba, umenielewa? Eh?
Na nuksi juu.
Na nuksi unayo? Ai. Ungesema mapema baba. Ai ai ai. Nuksi ah. Nuksi toka. Eh. Nuksi haifai. Umesoma mpaka darasa la ngapi wewe?
Form 4, form 4.
Form 4. Umeona shughuli hiyo? Nuksi itakiwa ufike chuo wewe. Ubaruze baba, baruza baruza baruza. Wewe ulitakiwa ubaruze. Hilo lote ni nuksi. Sasa ilitakiwa ubaruze sasa. Asa hii nilokupaka hii. Nongo kwanza ile picha linaanza linashuka nguvu. Sawa eh? Eh? Nuksi ulosema ina cool down. Aishi ila anatulia. Sawa? Hapa nitakupa dawa, hiyo ndio inamaliza vitu vyote. Nakwambia wewe hujasoma, umesha form 4, unapata kazi ya chuo wewe hapo. Si mademu huna wanakukataa, mademu watakuwa wanakuja wenyewe. Sawa?
Ndio mganga.
Sawa baba?
Ndio mganga.
Eh? Naichapisha baba na kutuma kwa huyu bwana uende umzingatie shida yake. Eh. Anaicha, anaichapisha, anaitee, anaitembeza, anaicha, anaichapisha, anaitee, anaitembeza. Baba, umeona hii?
Iona hii?
Nimeiona mganga.
Hii hapa hii. Unaenda saa 8 za usiku. Saa ngapi?
Saa 8.
Ole wako uende saa 2 baba. Eti watu wanaangalia taarifa ya habari, wewe ndo unaenda kuchimba dawa, dawa umeharibu. Saa 8 nimekwambia. Ukiniongopea mimi umejiongopea mwenyewe. Nenda saa 8. Macho kama funza. Nenda saa ngapi?
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Hakikisha hakuoni mtu. Sawa? Njia panda baba. Njia pa?
Njia panda.
Njia wati?
Njia panda.
Kafukie hii. Kinya msisi kimya kimya asikuone mtu. Alafu sepa usigeuke nyuma. Sawa?
Sawa mganga.
Hii hapo hiyo.
Sawa mganga.
Eh?
Nashukuru mganga.
Eh, fanya yani baba, yani hiyo inakusaidia baba.
Utanisaidia mganga?
Ah. Ila sheria yangu mimi moja, ukianza kuondoka, ana kugeuka nyuma niangalie. Ah, wa kiume, basi kama wa kiume unaruhusiwa kugeuka baba, nenda tu baba. Nenda baba. Eh, ila nakuomba baba. Hangaika hangaika hela ulete.
Sawa mganga. Nashukuru.
Hela tu ulete au kama unayo hapo nitoe hata buku. Fanya hivyo ndio. Eka kwa hapo.
Na 5,000 mganga.
Ukija safari ya pili nitakurudisha chenji yako 4,000. Baba umia. Sawa baba.
Sasa.
Unadai 4,000? Eh?
Ndio mganga.
Nenda. Ila akienda kwa mganga akirudi, akirudi.
Ibra. Ibra.
Sasa pia baba. Hapa kama maji tumeshafulia nguo. Kilichobaki ni kuyaoga. Kama ya moto ya moto tu. Hapa tuna bodi. Labda nikwambie ukweli, maji nimeshamwaga pale. Umeona? Kama maji nimeshamwaga pale jioni leo. Sasa sikia Bahati. Wewe nani nilikuambiaga Bahati wewe? Yaani tufanye mpango tu na room yetu. Si unaona tabu hii?
Wewe nao umechanganyikiwa. Wewe si ndio umeyataka?
Voice, voice, shusha voice mama, media. Haoni monti imekufa. Sasa sikia Bahati. Sasa tuwe na mikeke yetu na mipango yetu na sisi. Umeelewa? Tusikie kiboya boya. Umeelewa? Yaani kiboya boya sasa hivi muda wote gari linatoka hapa. Utaenda wapi Bahati wewe? Kwenu Kibiti huko. Utaenda usiku.
Wewe kwenu wapi?
Mo Town Sege.
Kwani wewe pale ungenyamaza wewe nini kikuta? Usingenyamaza?
Usijirelax basi, punguza voice na wewe naye. Ati. Sasa sikia Bahati. Umeelewa? Sasa hizi inabidi tuwe na mipango yetu. Umeelewa? Mwenye Bahati sinaelewa, mwenyewe shaanza kuunderstand tangia kitambo Bahati. Eh? Mimi nataka nikupeleke kwa mama huko, yani Moro Town na Bahati. Una bado mikazo miguno tu.
Kweli chizi wewe mwenyewe hapo ujiwezi, mimi unanipeleka wapi? Nini?
Sijiwezi nikiwa security pale.
Mimi mwenzako nilinyamaza, lakini wewe kiherehere usikiaje wewe picha.
Sasa sikia Bahati. Mimi hapa nilipo mguu wa kutoka huo. Moro Ifakara leo hii. Labda nikupe mguu wa kutoka. Muda wote getini pale nakuta kiti tu. Labda nikupe hiyo.
Sasa wewe usiku hapo unaenda wapi?
Naona umefanikiwa sasa. Naona umefanikiwa sasa kuiharibu familia yangu hapa ndani. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani usiokuwa na huruma hata kidogo? Ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea kikubwa? Kuna baya gani ambalo mimi nimelifanya kwenye maisha yako kubwa kubwa kubwa? Ni nini yani? Nini? Kwani umekwenda kunipa kidonda ambacho sijui kitapona lini? Kwani umekwenda kunipa maumivu ambayo sijui nitatibu lini?
Chozi natoka nashindwa kusema, chozi natoka na nifanye niwe juu, chozi natoka nashindwa kuema, chozi lanifanya niumbuke huku, nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu maumivu naumbuka tu, naumbuka mimi, majirani wananicheka, naweza usiwe wa peke yangu, ila kwangu kipenzi ukawa pekee. Kwani naelewa unawapa wauni wakifanya supu, kwangu mimi nashindia chukuchuku,